Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa zetu kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko hapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara wakienda kulitafuta kombe lingine la tano. Hapa nazungumzia Simba Sport Club mnyama. Unafahamu shughuli yake hata kwenye kombe la FA aliweza kuchukua mara mbili mfululizo, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika unafahamu msimu ule aliweza kuishia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukaweza kushuhudia akiweza kuondolewa kwenye hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko penyewe ameendelea kuweza kufanya maajabu, ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza akimla mtu goli 3-0 na kwenda kule Zambia akaweza kufungwa bao 2-1, lakini aggregate zikaweza kusoma kwamba mnyama Simba ameweza kufunga magoli 4-2, kitendo ambacho kikaweza kumpatia nafasi ya kuweza kushiriki moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kumbuka kwa Tanzania ni klabu mbili tu ambazo ziliwahi kufika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia Namungo pamoja na klabu ya Young African. Toka kombe hili lianzishwe, mnyama Simba hakuwahi kuweza kushiriki hakuwahi kuweza kufika hatua ya makundi, lakini aliwahi kushiriki bana. Sasa kocha Pablo Franco kuelekea dirisha dogo la usajili ameweza kutangaza nyota takriban kama watano sita hivi ambao watakwenda kujiunga na klabu ya Simba ifikapo dirisha dogo la usajili, kwa sababu anasema kwamba anahitaji kuweza kuchukua kombe hili la shirikisho, lakini kwa nyota ambao wako Simba anasema kwamba kazi bado haitoshelezi, wanahitaji vijana wengine kuweza kujiunga na kikosi cha Simba. Sasa mimi nakusogezea orodha ya mtu wa kwanza mpaka ya mwisho, kana mimi dakika zote. Mtu wa kwanza kabisa ni Moses Phiri. Moses Phiri unafahamu shughuli yake kutoka kule Zanaco FC, na wenyewe wameweza kutinga kwenye kombe hili la shirikisho kwenye hatua ya makundi. Moses Phiri ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiweza kuwindwa na klabu ya Simba toka dirisha dogo, dirisha kubwa lile la msimu ule uliopita, lakini hawakuweza kupata nafasi. Na kumbuka Moses Phiri ni miongoni mwa watu ambao pia ni mashabiki wa kindakindaki wa klabu ya Simba. Anachezea Zanaco, lakini matumaini yake ni siku moja kuja kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na pale mbele katika safu ya ushambuliaji imekuwa kidogo kama changamoto hivi, kwa sababu Meddie Kagere huenda naye kidogo labda anaweza akapata itilafu, kwa sababu sasa hivi ndio imebakia jicho. Kumbuka John Raphael Bocco msimu huu kama mambo kwake hajaa vizuri, lakini kwa Chris Mutshimba Mugalu mpaka sasa hivi majeraha yanamweka nje. Kwa hiyo anahitaji kuweza kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, huku Dukani Nyoni akiwa ndio anatarajiwa kuweza kuondolewa ili kuweza kupisha Moses Phiri. Huku mtu mwingine anazungumzia Triple C mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama ni miongoni mwa majina yaliyokuwepo katika orodha ya kocha Pablo Franco kuweza kutegemea kuweza kumuona ndani ya kikosi cha wapambanaji cha wawakilishi wa nchi pekee. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Shughuli ya Chama kila mmoja anaifahamu, sio wapinzani, sio wekundu wa Msimbazi, kila mtu anafahamu shughuli yake. Huku Kibwana Shomari beki ya kushoto na beki ya kulia wakati mwingine ya klabu ya Yanga amekuwa ni miongoni mwa majina ambayo akiweza kuhusishwa klabu ya Simba kuweza kumsaini, kwa sababu unaambiwa kwamba hata viongozi wa Simba walishawahi kufika nyumbani.
Kwao ili kuweza kumshawishi mchezaji huyo kuweza kusaini ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo mambo yanaendelea kwa chini kwa chini, kwa sababu Simba ni moja kati ya timu ambayo inafanya maamuzi yake kwa siri sana. Kwa hiyo tegemee kuweza kuliona jina la Shomari Kibwana ndani ya kikosi cha Simba. Huku Walter Bwalya, huyu ni mfungaji wa kimataifa ambaye anakipiga ndani ya kikosi sasa hivi yuko Uturuki, ameweza kutolewa kwa mkopo na klabu yake ya Al Ahly ambako kule yupo Luis Miquissone. Kwa hiyo pamoja unaambiwa Simba wako katika mazungumzo ya mwisho kuweza kukamilisha usajili wa Walter Bwalya kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Huku Gael Kakuta, huyu ni winga kutoka Ufaransa, amekuwa ni miongoni mwa majina ambayo yakisemekana kwa kiasi kikubwa 90% ya kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Gael Kakuta ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupita kwenye klabu ya Chelsea ya kule nchini England. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao kocha Pablo Franco anaweza kuwahitaji kwenye kikosi chake. Huku Pachio la winga kutoka kule unazungumzia DC Motema Pembe. Huyu ni mmoja kati ya kijana ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na klabu ya Simba kutoka UD Songo ya nchini Msumbiji. Jina lake kamili anaitwa Pachoi Lahu King, au jina lingine unaweza kumuita Lahu King. Amekubali yeye penyewe mwenyewe kabisa kusaini mkataba wa kuichezea Simba kwenye usajili wa dirisha dogo la msimu huu. Nyota huyo ni kati ya wachezaji wanaotajwa kuwa kwenye mipango ya kusajiliwa na Simba katika dirisha dogo hili ambalo litakalofunguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo hawa ndio nyota ambao watasajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.